Sana popote mlipo, karibuni ndani yake neno lake Bwana, neno la matumaini ambalo nataka tulipokee majira ya asubuhi. Popote ulipo, maandiko yanasema hivi, kitabu kile cha Samueli wa kwanza 17 mstari ule wa 24. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemuona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakaye muua mfalme atamtajirisha kwa urithi mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa nzuri katika Israeli. Ee Bwana alibariki neno lake majira haya ya asubuhi. Ni nani atakaye tusaidia? Ni nani atakaye tupigania? Ni nani atakayeenda mbele? Maana mtu huyu ni mtu hatari, mtu huyu ni mtu mwenye vita, mzoefu, mtu huyu ni mrefu mno, ana silaha kali mno, amebeba uzani, ni mtu ambaye huwezi msongea. Na ndiye Israeli walikuwa na shaka na matatizo kwa ajili ya mtu kwa jina Goliati. Na yenyewe Goliati alikuwa ameitisha na kuitetemesha, na Israeli ikawa inaishi katika mateso ya vita vikubwa vya kutoroka mtu huyu. Lakini Bwana anaweza inua hata mtu mdogo. Bwana anaweza inua hata mtu mchanga. Bwana anaweza inua hata mtu aliyedharauliwa, na Goliati ataanguka. Haya ni mambo yaliyotukia katika taifa la Israeli, ya kwamba Bwana alimuinua Daudi, mtu mdogo sana, kijana ndiyokuwa anatunza tu kondoo za baba yake, lakini katika vita vya siku hiyo Baba Mungu alitimiza makusudi na kuhakikisha Goliati ameanguka. Natangaza Mungu huyo wake mtumishi wa Mungu Daudi apate nafasi ndani yako. Kweli unapitia katika hali za vita, na walio na fedha na mali wanaweza ungana jinsi wapendavyo ili wakuangushe usiendelee. Wanaweza tumia fedha na pesa ulizonazo ili ukwame, ya kwamba mambo yako yasisimame. Wanaweza kuangusha ya kwamba wao waendelee na wewe usione lolote, maana kwa vyeo na ukubwa walionao wanaweza kuwenya wewe ya kwamba ukwame, maana kwa majina walionayo. Lakini asubuhi hii njema na kuja na habari zake Mungu kupitia kitabu kile cha Samueli wa kwanza 17 mstari ule wa 24. Bwana alitumia mtumishi wake kijana kwa jina Daudi na Goliati akaanguka. Natangaza katika madhabahu uliyoyapitia leo hii, Bwana angusha anayeonekana kuwa Goliati kwa huyu msikilizaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Amepitia madharau, imetosha. Amedhulumiwa, imetosha. Amesukumwa, imetosha. Lakini kama Bwana unavyosimama na Daudi na kuangusha Goliati, mtu mzito, mzoefu wa vita, unamtumia huyu ambaye hana vita, jui vita, jui kupigana. Maana sisi hatupigani wenyewe, Baba ndiye unayetupigania. Sisi hatuna uwezo wenyewe, uwezo umo chini ya milinzi wako. Ninakuita dadi kwa ajili ya utumishi wako asubuhi njema kabisa, ninapowatia moyo kulingana na neno lako ya kwamba ikiwa Daudi aliangusha Goliati, basi siyaoni uzito wowote wa vita hivi. Vita hivi lazima watashinda. Sioni uzito wa mambo haya yanaonekanaye magumu, mambo haya yote watashinda katika jina la Yesu Kristo. Nasema umejulikana ya kwamba huwezi, lakini leo utaweza. Wanasema hutaenda popote na vitu unavyovifanya vitakwama, lakini leo naamini katika jina la Yesu Kristo, uendako utafika salama na Bwana atakufanikisha. Uwezo na nguvu zimo mikononi mwako. Jehova atakulinda na kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Jehova atakupigania na kukuonekania katika jina la Mungu wa Israeli. Pasiwe na lolote litakalo kushinda, pasiwe na lolote litakalo kuangusha. Kama Goliati alianguka mikononi mwa Daudi na nyama yake na kichwa chake kikakatwa, Bwana anaangusha kila nguvu, kila ngome, kila vikwazo. Nasema na Yesu Kristo, pokeeni kibali cha Mungu wa Israeli aliyesimama na Daudi. Pokeeni kibali cha Mungu wa Israeli aliyesimama na Daudi na Goliati aanguke katika jina la Yesu Kristo. Tuombe pamoja. Baba, katika jina la Jehova, uliyeangusha Goliati mikononi mwa Daudi, ungali ni wewe yule wa jana, leo na hata na milele. Tunaliitia jina lako Jehova, tunaita uwepo wako mfalme wa amani, tunaita nguvu zako ziwe nasi, rehema zako zituongoze, ukuu wako utuonekanie na uwepo wako utuzingire. Huyu aliyo katika vita anashinda kwa jina la Yesu, na neema inamwonekania na kibali kinakaa naye kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mathew Ndeva ndilo jina langu, Radio Fortune Africa ndiyo redio, na neno litadumu milele. 45 61 46 8 hiyo ni namba yetu. Maono na ndoto tuliyonayo itatimia utakaponyosha mkono wako, sadaka yako na msaada wako kusimama na idhaa hii, na Bwana atakubariki sana. Asante, na neema ikutoshe na nguvu za Mungu zikuongoze. Kama Daudi utashinda vita vilivyo mbele yako.